Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30. Rawahu al-Bukhari an Abi Huraira. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naichukua nafasi hii kutoa nasaha kwa Sheikh, si vibaya kumtaja jina, Abubakar Zubeir, Sheikh mkuu wa BAKWATA. Nasaha. Kwa nini tunatoa nasaha hizi? Ni baada ya kusikia malalamiko yake akilalamika kwamba yeye kama mufti wa Tanzania ndiye mwenye haki ya kutangaza mwezi. Kwa hiyo nimpe nasaha kuona kwamba si jana wala juzi kutangazika mwezi katika masehemu tatu. Si jana wala juzi kutangazika mwezi katika sehemu tatu. Kwa maana kuna wanaofunga kama vile Wabohora wakafungua miaka mingi, na hivyo hivyo kuna Ansari Sunna wanafunga wanafungua miaka mingi, na kuna wasiokuwa Wabohora wasiokuwa Ansari Sunna ni Waislamu wanafungua wanafunga miaka mingi, hakuna tatizo. Lakini kwa nini shekhe leo anagomba? Inaonyesha kuna uchochezi, uchochezi ambao unampelekea mahali si pazuri. Kuna shindikizo ambalo linampelekea mahali sio pazuri. Sababu kutangaza mwezi sio kazi ya mufti. Mwezi mufti sio kazi yake ni kutangaza mwezi. Mufti ni kutoa hukumu iliyotatiza. Hili limetatiza. Je, nani ambaye ataweza kutoa masala ya hili? Ni mufti. Mufti ni neno la Kiarabu, si la Kiswahili, lakini limejikita kwenye Uswahili. Kwa hiyo mufti maana yake ni kwamba ni mwenye kutatua masala yaliyotatiza, kukosa hadithi na kukosa aya iliyo wazi. Pale patakapokuwa aya iliyo wazi haipo, hadithi iliyo wazi ya jambo hilo haipo, inabakia mufti kazi yake kutoa hukumu wa hilo na watu wakafuata. Na ndivyo ilivyokuwa tokea zamani. Mufti si kazi yake kutangaza mwezi, hapana. Kwa hiyo basi imelazimika kumpa nasaha hizi, kumwelekeza kazi za mufti, na hivyo hivyo ni kwamba asiingie kwenye matatizo ya kusikiliza watu ambao wanamchochea akadai haki sio kwa yake. Mzee wetu, shekhe wetu, tunamwamini, tunamkubali kwamba amesoma. Asingechaguliwa kuwa na nafasi hiyo, ni kwamba amesoma, tukubali hilo. Lakini basi fal insanu mahalu khata'i wa nisyan. Pa mwanadamu ni mahali pa makosa na kusahau. Mwanadamu atakavyokuwa, lakini kuna siku moja atakosea na kuna siku moja atasahau, hata kama aweje, hata kama atafika daraja kubwa ya juu sana, lakini kwa sababu ni mwanadamu lazima atafika siku akosee na atafika siku asahau. Kwa maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisahau, akaswali swala raka 4 lakini akaswali 2. Alipomaliza akaulizwa ni masahaba, ya Rasulullah, kumekuja wahai mwingine au umepunguza swala? Akasema kwa nini? Hakuna wahai wala sikupunguza swala, umeswali raka 2. Mtume akataka ushahidi kwa masahaba wengine, jamani, ni kweli kama anavyosema Dhul-Yadain, ambaye ni kweli. Mtume akarudi akaswali raka 2 ambazo kaziacha. Alipotoa salamu akasema hivi, innama ana basharun mithlukum, si vinginevyo mimi ni mtu kama nyinyi, ansa kama tansauna, nasahau kama mnavyosahau nyinyi. Fa idha nasitu, nikisahau, fadhakiruni, nikumbusheni. Kwa hiyo nafasi ya kukumbushwa kila aliyesahau Mtume Muhammad kaitoa. Kwa nini? Mwanadamu lazima akosee, lazima asahau, kimaumbile aliumbwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo basi shekhe wetu Abubakar Zubair, Shekhe wa BAKWATA, kwa mara ya kwanza kutamka jambo ambalo siamini kwamba ni lake, ni kwamba kuna ushawishi. Sasa nampa nasaha kwa huu ushawishi huu asiuchukulie. Je, mufti kazi yake ni nini? Mufti kazi yake ni nini? Nasema kwamba aangalie kitabu cha Al-Fiqh ala al-Madhahib al-Arba'a, fiqh ambayo inazungumza madhhabi manne. Mtungaji wa kitabu hicho ni Abdurrahman Al-Jaziri, juzu ya kwanza. Aangalie kazi ya mufti kwamba si kutangaza mwezi. Kazi ya mufti ni kutoa masala, narudia, yaliyotatiza. Sasa atafuatwa ili atoe fatwa wa hili na hili na hili na hili. Katika kitabu hicho Al-Fiqh ala al-Madhahib al-Arba'a anaeleza kazi za umufti ni nini. Thubutu shahru Ramadhan, kuthibiti kwa mwezi wa Ramadhani. Unathibiti vipi? Ndio mufti atakiwa atoe fatwa namna hii kwamba yathbutu shahru Ramadhan bi ahadi amrayn, mwezi wa Ramadhani unathibiti kwa moja ya mambo mawili. Awal, la kwanza, ru'yatu hilalihi, ni kule kuonekana kwa mwezi wake. Inkana samau khaliya, itakapokuwa mbingu imetakata kabisa, mima yamnau ru'ya, kwa kile ambacho kinazuia kuonekana. Hii ndio kazi ya mufti. Yaani mufti kazi yake ni kuangalia, je, mwezi, kilichozuia kuonekana mwezi ni kitu gani? Ni mawingu au kuna moshi fulani au kuna kitu gani? Sasa mufti anaangalia hicho. In kana samau khaliyata mimma yamnau ru'ya, itakapokuwa mbingu imetakata kabisa na kitu ambacho kimezuia kuonekana kwa mwezi, yani mwezi ukiwa, mbingu ikiwa safi kabisa, kwa hiyo mwezi ukaonekana wakati kuko safi. Na nini? Min ghaimin au dukhani au ghubari au nahwihima, mawingu labda hayapo, mbingu iko safi, au moshi wa mawingu yani, au vumbi au mfano wa hivyo, basi mwezi utathibiti, kwa maana hakuna cha kuzuia mwezi usionekane. Kama hakuna cha kuzuia mwezi usionekane, Basi ukiambiwa mwezi umetoka lazima ukubali, kwa sababu cha kuzuia nini? Ukiambiwa mwezi haukutoka ukubali, kwa sababu hakuna cha kuzuia kwamba mwezi usionekane. Pili, ikmalu Shaabana 30 yauma, ni kukamilika Shaabani siku 30. Idha lam takun as-samau khaliyatan mimma dhukira, itakapokuwa mbingu hakuna kilichozuia ambayo tumezungumza. Sasa mufti anapotoa masala kama haya, alafu ana wapi ameegemeza? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni wakati mwezi ukionekana, fungueni wakati mwezi ukionekana. Fa in ghumma alaikum, kukiwa na mawingu juu yenu, fa akmilu iddata Shaabana 30, kamilisheni hisabu ya Shaabani siku 30. Angalia mufti asimame hapo kwamba kitakachofanya watu wakamilishe 30 ni kwamba kuna mawingu, mwezi haukuonekana popote duniani. Sasa mufti atatoa hukumu kwamba hapana, tukamilisha hisabu ya 30 kwa sababu ya mawingu. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaipokea Imam Bukhari an Abi Hurairata, kutokana na Abi Huraira. Wa maana alhadith, maana ya hadithi, anna samaa idha kanat sahwan, hakika mbingu itakapokuwa safi, kana amru saumi mutaallikan bi ru'yati alhilal, itakuwa jambo la saum linafungamana na kuonekana kwa mwezi. Fala yajuzu siyamu illa idha ru'ya alhilal, hakutajuzu kufunga ila kwa kuonekana kwa mwezi. Hii ndio kazi ya mufti, yaani kwamba mufti kazi yake ni kutoa masala ya kile kilichotatiza utendaji wake. Ama idha kana bisamai ghaim, ama kutakapokuwa kwenye mbingu kuna mawingu, innal marji'a fi dhalika yakunu ila Shaaban, marejeo ya hilo yanakuwa tunarudi kwenye Shaaban kuiangalia, bimaana an nukmilahu 30 yauma, tunaikamilisha Shaabani siku 30. Bihaithu law kana naqisan fi hisabina nalghi dhalika naqs, yani kwa sifa kwamba lau kwamba kuna upungufu katika hisabu yetu tutapuuza kwenye ule upungufu. Inkana kamilan wajaba sawm, itakapokuwa hisabu ni kamili inapasa watu wafunge. Haya ndugu yangu mufti, ni kwamba ndiyo kazi za mufti hizi. Mufti kazi yake sikulalamika kutaka atangaze mwezi yeye, hapana, hana nafasi. Hakupangiwa mufti kutangaza mwezi. Mufti kapangiwa aondoe matatizo yaliyowapata watu katika jambo fulani. Swali, idha thabata alhilalu biqatri min alaqtar, je, ukithibiti mwezi kuonekana kwenye kijiji katika vijiji vya duniani, ikithibiti hivyo, mufti anaulizwa. Mufti kazi yake ni kuulizwa jambo ambalo limetatiza, si yeye kulalamika kutaka kutangaza mwezi. Hapana, ni nafasi ndogo sana kutangaza mwezi, ndogo sana. Nafasi kubwa ni kwamba ni watu wametatizika, sio watu wawili watatu, watu wengi wataka wafunge au wafungue. Watafunguaje salama? Watafungaje salama? Mufti anaulizwa swali kama hili, idha thabata alhilalu, ukithibiti mwezi, biqatrin, kwenye kijiji, min alaqtari, katika vijiji, la kufanya nini? Atajibu hivi, idha thabata ru'yatul hilali biqatrin, kukithibiti kuonekana kwa mwezi kwenye kijiji, min alaqtari, katika vijiji, wajaba sumu ala sairi alaqtar, inapasa kufunga vijiji vyote. La farka baina alqaribi, hakuna farka kati ya vijiji vya karibu, min jihati thubuti, katika njia ya kuthibiti, walbaidi, na umbali, Idha balaghahum, ikiwafikia wale walio mbali, min tariqi mujibi lisawm, katika njia ambayo inapasa kufunga. Wala ibra, hakuna mazingatio, biikhtilafi matali'i alhilal, hakuna mazingatio katika kukhtalifiana machimbuko ya mwezi, mutlaqan, kwa hali yoyote, inda thalathatin, mbele ya wanazuoni watatu katika wanazuoni wa Kishafi, yani wa kifiki, Malik, Hanafi, nani Ahmad. Yani Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, Imam Maliki, hawa wamefutu masala haya. Sasa mufti ndiye atakayetoa masala haya kuangalia hawa walifutu vipi. Sasa yeye atasomea watu au kuambia watu, jamani, yeye Maliki, Shafi, yani Hanafi, nani huyu Ahmad wamesema hivi, idha thabata ru'yatul hilal, kukithibiti kuonekana kwa mwezi, biqatrin, kwenye kijiji, minal aqtari, katika vijiji, wajaba soma ala sairi al-aqtari, itapasa kufunga juu ya vijiji vyote. La farqa baina alqaribi, hakuna farka kati ya vijiji vya karibu, min jihati thubuti, katika njia ya kuthibiti kwa mwezi, walbaidi, na umbali. Idha balaghahum, ikiwafikilia wale walio mbali, min tariqi mujibin lisawm, katika njia ambazo zinapasa kufunga. Nini cha kuzingatia? Wala ibra, hakuna mazingatio. Imam Malik, Imam Ahmad Hanbal, Imam Abu Hanifa wanasema la ibrata bi ikhtilafi matali hilal, hakuna mazingatio kwa kutalifiana machimbuko ya mwezi, hakuna hilo, si mazingatio mutlakan, kwa hali yoyote. Inda thalathati min al-aimma, mbele za wanazuoni watatu. Mufti atajibu hivyo, atawaambia Waislamu hivyo kwamba labda atakwenda ulizwa vipi, mbona kuna hiki, ataangalia, je, Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad Hanbal wamesemaje katika hili? Tukisema jamhuri, jamhuri ni maimamu wanne hawa ndio jamhuri katika mambo yetu ya kidini ya Kiislamu. Je, akikosekana mmoja anavunja jamhuri? Hapana. Imam Shafi ametoka katika hili, kwa hiyo ni mmoja peke yake. Sasa kura anashindwa ni watatu, kwa hiyo hoja za hawa zinakuwa zina nguvu zaidi. Wewe mufti, waambie watu hilo, si wewe kwamba ushawishiwe kwamba lazima utangaze mwezi. Kama hukutangaza mwezi umevunjiwa heshima. Hapana, heshima yako iko pale pale, haikuvunjika. Nafasi yako wewe ni kuangalia masala yamekujaje. Je, utawaambiaje Waislamu wakikuuliza kama hii? Ndugu yangu Sheikh Mufti Tanzania, angalia sana, angalia vijana watakutelezesha, watakutoa pale ulipo katika busara, katika nidhamu, kwa maana kwamba kama itakuwa unadai kitu ambacho si chako, utatoka katika nidhamu. Je, nini hukumu ya kutafuta mwezi? Mfano, Waislamu wanakufuata mufti, ndio kazi yao Waislamu kumfuata mufti, kumuuliza mufti, je, nini hukumu ya kutafuta mwezi? Hukumu al-itimasu al-hilal. Sasa utajibu hivi walivyojibu mashekhe ambao ndio marejeo yetu, Imamu Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad. Yuftaradhu ala almuslimina fardhu kifaya, kuna faridhisho juu ya Waislamu fardhu kifaya. Fardhu kifaya ni kwamba akiangalia mmoja wengine basi, wakiangalia watatu wengine basi, ndio fardhu kifaya. Wakiangalia kijiji kimoja vijiji vingine basi wasiangalie. An yaltamisu lhilala, kuutafuta mwezi, fi ghurubi yaumi tasi'i wal 20, katika kutua kwa jua siku ya 29 min Shaabana, katika Shaaban, wa Ramadhana, vile vile mwezi 29 Ramadhani, hata yatabayanu amra saumihim, mpaka liwabainikie jambo la saumu yao, wa iftarihim, na kufungua kwao. Walam yukhalifu fi hadha siwa alhanabila, kwenye kauli hii hakuna alikhalifu ila Imam Ahmad Hanbal.
Na wafuasi wake wamekanusha, lakini watatu kule, watatu wamekubali, mmoja akakanusha, ameshindwa kura. Hapa watatu wamekubali, pamoja na waliokubali, Imam Shafi amekubali, Imam Ahmad Hanbal anasema hapana, sio hivyo. Sasa ameachwa njiani. Wa idha ru'iya alhilal, waambie watu mufti hivyo walivyofutu masala maimamu waliopita. Ukionekanwa mwezi nahara, mchana kabisa, kabla zawali, kabla jua kutua, au baadahu, au baada yake, wajaba saumu liyaumi alladhi yalihi, inapaswa kufunga siku inayofuatia. Hii ndio kazi ya mufti, kufutu masala, si kutangaza mwezi. Hapana, futu masala aliyotatiza. Watu wameona mwezi mchana, je, wafanyeje? Wewe ndio sasa uwaambie jamani, walivyopita mashekhe kina Malik na kina Shafi walipita hivi. Yani idha ru'iya alhilalu nahara, ukionekanwa mwezi mchana, kabla zawali, kabla jua halijapondoka, au baadahu, au baada ya kupondoka, wajaba saumu liyaumi alladhi yalihi, inapaswa kufunga siku inayofuatia. Idha kanat ru'yatu fi akhir Shaaban, itakapokuwa kule kuonekana kwa ule mwezi mchana ni katika mwisho wa Shaaban, wajaba iftaru fi yaumi alladhi yalihi in kana akhir Ramadhan, itapasa watu wafungue itakapokuwa kule kuonekana kwa kule mwezi mchana ni mwisho wa siku wa mwezi wa Ramadhan. Wala yajibu inda ru'yati alhilal alimsak, wala haitapasa wakati ukionekana ule mwezi mchana kujizuilia, fi surati alula, katika picha ya kwanza, wala aliftar, wala kuacha kufungua, fi thania, katika picha sura ya pili. Ndugu yangu Sheikh Abubakar Zubairi, haya ndio masala ya wewe uyaweke wazi hivyo, si wewe kudai kutangaza mwezi. Hapana, ni nafasi ndogo sana. Wewe angalia, alikuja Mwarabu Bedui kutoka kijijini, Mtume Muhammad kaangalia mwezi, hakuona siku ile. Wakaamka watu wamefunga, astaghfirullah, watu hawakufunga, ni Shaabani kuingia Ramadhani. Mpaka mchana akaingia Bedui kutoka huko alikotoka, anamwambia Rasulullah, sisi tuliona mwezi jana. Mtume Muhammad hakumwambia lolote, alimuuliza wewe ni Muislamu? Hakukataa, kwa sababu kwamba Shaabani 29 lazima mwezi utatoka katika dunia. Sasa alipomwambia tuliona mwezi jana, Mtume akamwambia alimwambia je, atashhadu an la ilaha illa Allah, unakiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja? Akamwambia naam. Watashhadu anna Muhammadan Rasulullah, unakiri kwamba Muhammad ni Mwenyezi Mungu? Akasema naam. Mtume akamwambia Bilal, adhin fi nnas, tangazie watu mwezi. Ni kazi ya watu dhaifu kutangaza mwezi, si watu watukufu, watu bora, watu mamufti. Ndio, lakini kama ni hivyo Mtume angesema akatangaza yeye, lakini kwa sababu si kazi ya mufti. Mufti kazi yake ni kutuma, bwana tangaza, fanya hivi. Lakini kusema kwamba lazima wewe ndio utangaze wewe, akitangaza mwingine umevunjwa heshima, hapana. Usiburutwe hivyo, usivutwe hivyo. Kuna sihi ndugu yangu, kwa kheri tu. Mimi sikukuona, lakini nasikia umesoma Tamta, nasikia mimi nimesoma Tamta, hatukuonana, lakini sote tumesoma Tamta. Sasa tuheshimiane na kuthaminiana kiutamta wetu. Kwa hiyo usiburuzwe ni watu ambao wanapenda madaraka, wanapenda kuonekana wana elimu, wanapenda hivi. Hapana, siwe hivyo. Angalia Mtume Muhammad alimwambia, je, unakiri Mwenyezi Mungu ni mmoja? Ndio. Unakiri Muhammad mtume wake? Akasema ndio. Mtume akamwambia Bilali, watangazie watu. Ni Bilali akatangazia watu, si Muhammad. Muhammad ni kuhakikisha aliyekuja ni Muislamu. Ndio, ndio kazi ya mufti hiyo. Alitangaza ni Muislamu, ndio. Sasa ukiambiwa mwezi umetoka Qatar, kafiri nani Qatar? Ukiambiwa mwezi umetoka Saudia, kafiri nani Saudia? Ukiambiwa mwezi umetoka yani Yemen, nani Yemen kafiri? Hakuna, ni Waislamu wote wote. Sasa Mtume Muhammad aliuliza Uislamu. Kama mtu Muislamu akikwambia mwezi umetoka, wewe tangaza. Lakini yeye akamwambia Bilali kwamba Bilali, watangazie watu kwamba mwezi ulionekana jana. Nini maana yake? Ni kwamba si kazi ya mufti kutangaza mwezi. Mtume Muhammad hakutangaza. Alimwambia Bilali, tangaza hiyo habari. Ndugu yangu Shekhe, Je, likija swali Sheikh Mufti anaulizwa swali, hal yushtaratu hukmu alhakim fi sawm? Je, kuna sharitiwa hukumu ya kadhi kwenye saumu? Lazima kadhi apitishe kwenye saumu? La, maimamu wetu wanasema la yushtaratu fi thubuti alhilali wa wujubi sawm bimuqtadahu ala nasi hukmu alhakim. Anasema hivyo kwamba hapana, hakusharitiwi katika kuthibiti kwa mwezi na uwajibu wa saumu kwa hukumu yake juu ya watu hukumu alhakim, yani kadhi atoe hukumu yeye, hapana. Walakin lau hakama bithubuti alhilali, lakin lau alihukumu ile kuthibiti kwa mwezi binaan ala ayi tariqin, kwa kujengea njia yoyote ile, fi madhhabihi, katika madhhabi yake, wajaba saum, inapasa kufunga ala umumi almuslimina, juu ya Waislamu wote, walau khalafa madhhaba albadhi minhum, hata kama kumetoa ikhtilafu baadhi ya madhhabi ya haya na madhhabi haya, lianna hukma alhakim, kwamba hukumu ya kadhi yarfau alkhilafa, inaondoa khilafu, wa hadha alaihi illa inda Shafi'i. Hii hukumu hii nayo pia ni maimamu wote watatu, ile sio kwa Shafi'i. Ndugu zangu na ndugu yangu Muislamu, ni kwamba hakimu kazi yake, yani kadhi, astaghfirullah, kadhi kazi yake ni sikutangaza mwezi. Kadhi ni kumhakikisha aliyekuja na habari ya mwezi ni mkweli, ndio kazi yake. Ndio pale aliponarudia, alipokuja yule bedui kwa mara nyingine, Mtume Muhammad kaangalia mwezi wa Shaaban, yani wa Ramadhani kuingia fungo mosi, akuona mwezi 29, akalala amefunga, kaamka amefunga. Saa 10 za jioni wanaingia watu kutoka huko walikuona mwezi. Ya Rasulullah, sisi tuliona mwezi jana, mliona jana mwezi eh? Mnakiri. Angalia kazi ya kadhi. Kazi ya kadhi ni kuhakikisha ukweli ya wale waliokuja nao ni Waislamu. Basi mnakiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ndio. Mnakiri Muhammad mtume wake, ndio. Bilali, waambie watu kuanza sasa hivi wasiendelee na saumu, wale tutaswali Idi kesho. Hii ndio kazi ya kadhi. Kazi ya kadhi akiulizwa swali, kazi yake ni kujibu lile swali. Lakini je, kuna shartiwa hukumu ya kadhi katika mwezi? Sheikh anasema la yushtaratu fi thubuti lhilali wa wujubi sawmi bimuqtadahu ala nasi hukumu alqadhi. Hakushartiwi kwamba hukumu ya kadhi iwe ndiyo sababu kwamba lazima kadhi awe ni yeye atangaze mwezi, kadhi yeye ndio atoe hukumu ya mwezi. Ikibidi kwamba sasa, je, wasemaje? Mtu akija kwa kadhi, narudia, kadhi kazi yake ni kuhakikisha ukweli wa yule aliyekuja na ile habari, ndio kazi yake, si kutangaza mwezi. Yeye atamwangalia, je, vipi? Mufti ni kufutu masala yanayotatiza kwenye jamii, hiki na hiki na hiki na hiki. Kadhi kazi yake ni kuhakikisha uhakika wa yule aliyekuja nayo kweli ni kweli. Ndio utakuta hata kule Ibn Abbas alipomuuliza Kurayb kwamba kule mwezi mliuona lini, alafu Ibn Abbas alimwambia Kurayb, wewe uliuona? Ili apate hakika, wewe uliuona? Ndio niliuona, na watu waliuona wakafunga, akapata hakika. Nini maana yake? Ni kwamba unachotakiwa kuhakikisha ile anayekuambia ameuona. Akikwambia nimeuona, wewe hakuna jina la kupinga, hakuna. Hapana. Wewe akisha kuambia ndio nimeuona, basi. Sasa mfano, nasema mfano, kakupigia simu mtu wa Qatar, e bwana, huku mwezi umetoka, cha kumuuliza umeuona wewe? Ndio. Basi hakuna. Akishakwambia ndio nimeuona, Ramadhani imeingia duniani. Nini Muislamu? Umepigwa simu kutoka Saudia, bwana wewe, sisi tumeuona mwezi huku, wewe Muislamu? Ndio. Umeuona? Ndio nimeuona. Akishakwambia ndio nimeuona, tayari Ramadhani imeingia duniani, tayari Shabani imemalizika. Ndugu yangu kadhi, ni kwamba kuna hadithi sahihi Ambayo kaipokea Bukhari na Muslim, inasema kwamba Mtume Muhammad alikula kiapo katika baadhi ya wake zake kwamba hatoingia nyumbani kwao kwa muda wa mwezi mmoja. Ilipofika siku ya 29 Mtume akaingia majumba yale, akaambiwa, Rasulullah, ulisema kwamba hutaingia majumba haya kwa muda wa siku 20, yani mwezi mmoja, leo ni 29. Asema hapana, inna shahra 29 yauma, mwezi ni siku 29 mwezi. Ndio utakuta ikija tatizo unaomba, likija tatizo kamilisheni 30, tatizo kamilisheni 30, lakini mwezi ni siku 29. Sasa hakimu, nasema kadhi, kadhi kazi yake si kutangaza mwezi, hapana. Kadhi kazi yake ni kuhakikisha aliyekuja na habari za mwezi ni mkweli, ni Muislamu. Akihakikisha hilo, awaambie watu, jamani, huyu ni mkweli, nimemwamini. Sasa watu watamwamini, mwezi utatangazwa ni watangazaji. Sheikh, nasema hivi, qalu, wanasema wafuasi wa Imam Shafi, yushtaratu fi tahqiqi alhilal wa wujubi sawmi bimuqtalahu ala an-nas an yahkuma bihi al-hakim. Kuna shartiwa katika kuhakikisha kwa mwezi na wajibu wa kufunga kwa hukumu yake juu ya watu atakapo hukumu kadhi. Akihukumu kadhi tayari, kwa maana kwamba anazidi kuweka wazi kikubwa ya kadhi, kikubwa cha mufti si kutangaza mwezi. Mufti ni kukaa akaulizwa masala, je, hiki kimekuja hivi hivi hivi, nini hukumu yake? Ni kazi ya mufti. Kadhi kazi yake ni kutaka kuhakikisha huyu aliyekuja ni kweli. Ndio utakuta hata kule mahakamani akifika mtu anaambiwa, bwana umeshtakiwa kwa kosa la kuingia nyumbani kwa mwenzako mchana wa saa 7, ni kweli au si kweli? Yaani hakimu kazi yake ni kutaka kujua, je, ni kweli au si kweli? Basi yule akisema si kweli, tarehe 10 mwezi wa pili rudia, ili akapumzike kwanza, atulize akili yake, huende kawa ni kweli au si kweli. Ikifikia hatua sasa si kweli, sasa hakimu atamwandikia kosa, au ni kweli atamsamehe. Almuhimu ni kwamba ndivyo ilivyo, ndio kazi ya hakimu. Mufti naye, je, samaki akifa huko baharini bila kuchinjwa ni halali? Mufti atajibu. Mtume kasema huwa tahuru ma'uhu walhilu maitatuhu, ni halali maji ya baharini, hana jisiki, ni halali maiti wake, yani samaki akifa kule baharini aliwe. Hiyo ni kazi ya mufti, si kazi ya hakimu kutangaza mwezi, wala si kazi ya mufti kutangaza mwezi. Ndugu yangu Sheikh Abubakar, na kuomba usishawishike, usivutike mara moja ukaingia kwenye jambo zito hilo la kutaka lazima uwe utangaze wewe, na kama kuna mtu mwingine katangazia watu wake mwenyewe, wala akakutangazia wewe, wewe ukakereka ukatoa sauti ya ukali na kitu gani? Hapana, si kazi yako. Famata hakama bihi wajaba somu ala nnasi walau waka hukmuhu an shahadati wahidin adil. Yani anasema popote atakapohukumu kadhi, inapasa juu ya watu kufunga, hata kama ile hukumu yake imetuka katika ushahidi wa mtu mmoja aliyemwadilifu. Yani hakimu kazi yake, yani akishamkubali mmoja basi si lazima akubali watu watatu, watu wanne. Kama wakija watu wanne akiwakubali sawa, akija mtu mmoja mwadilifu akimkubali kwa uadilifu wake basi sawa. Haya ndugu yangu Sheikh Abubakar, na kuelekeza kwenye kitabu Al-Fiqh ala al-Madhahib al-Arba'a, kitabu Al-Fiqh ala al-Madhahib al-Arba'a, juzu ya kwanza ukurasa wa 475 mpaka ukurasa wa 480.
Angalia hicho kitabu, mtungaji ni Abdurrahman Al-Juzairi. Angalie alafu utapata utulivu nadhani. Uangalie kwa nakwambia haya kwa lillahi taala, nakwambia hivi kwa lillahi taala, nakwambia vile Mwenyezi Mungu alivyokwisha hukumu. Sikwambii kwa ubishani, sikwambii kwa nini, hapana. Ma rawahu ashabu sunan an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa hadithi ambayo umepokea watu wa sunna wote, yani watu wa hadithi wote wamepokea hadithi hiyo kutoka na Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awawie radhi. Qala, amesema jaa a'rabiyun, alikuja Mwarabu, ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume. Faqala, akasema kumwambia mtume, inni raaitu alhilala, mimi nimeuona mwezi. Faqala, mtume akasema kumwambia, atashhadu an la ilaha illa Allah, unakiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja? Qala naam, akasema ndio. Qala, mtume akasema, atashhadu anna Muhammadan rasulullah, unakiri Muhammad wa Mwenyezi Mungu? Qala, akasema naam. Qala ya Bilal adhin fi nnas, Bilali watangazie watu, faliyasumu ghadan, wafunge kesho. Adhin fi nnas yasumu ghadan, watangazie watu wafunge kesho. Kwa nini? Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ndiye hakimu. Sasa hakimu si atangazie mwezi, hakimu yeye anamsikiliza aliyekuja na habari ya mwezi. Je, ni mkweli? Ndiyo, ni mkweli. Atatafuta mtu wa kutangaza mwezi. Na wewe mufti nawe pia kazi yako si kutangaza mwezi, kazi yako ni kumtafuta mtu atangaze mwezi kwenye masala ambayo yametatiza katika jambo hilo. Ash-shahru yakunu 29, mwezi unakuwa ni siku 29. Mwezi unakuwa ni siku 29. An Ummi Salama anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam halafa alla yadkhula ala ba'd ahlihi shahra, hakika mtume aliapa juu ya wake zake, baadhi ya wake zake, kwamba hatoingia majumbani kwao mwezi mmoja. Falamma madha 29 yauman, zilipomalizika siku 29, ghada alaihinna au raha alaihinna, alikwenda. Faqila lahu, akaambiwa, ya nabii Allah, ewe mtu wa Mwenyezi Mungu, halafta alla tadkhula alaihinna shara, uliapa kwamba hautaingia juu ya wake zako hao mwezi mmoja. Qala, mtume akasema, inna shahra yakunu 29 yauma, mwezi ni siku 29. Akhrajahu al-Bukhari, ameitoa hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. 29. Sasa kama mwezi ni siku 29, utakapoambiwa umeonekana mahali popote, hakuna njia, hakuna njia. Wewe ni kumwapisha kama inawezekana, au ni kumdadisi mpaka akubali kwamba ni Muislamu. Akikiri ni Muislamu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe kazi yako ni kutafuta mtu akatangaza mwezi, si wewe mufti wala si kadhi. Na pia tuelewe kwamba kadhi kwa Tanzania ilishindikana. Kadhi kwa Tanzania ilishindikana kupatikana kadhi. Kwa nini kashindikana? Allahu alam, tuweze kuingia huko tukatafuta mambo mengine, lakini kadhi Tanzania hakuna. Tukapata mufti. Sasa mufti kazi yake kubwa ni kuangalia kitu gani kimetatiza katika masala fulani. Watahqiqu anna ru'yata alhilali fi baladin wahidin, katika hakika kabisa, hakika kuonekana kwa mwezi katika mji mmoja, yakfi fi thubuti alhilal fi kafati albilad, inatosha katika kuthibiti kwa mwezi katika miji yote, ma adami liikhtilaf fil afaqi, pamoja na kukosekana ikhtilafu katika machimbuko. Wa huwa al-awfaqu bil asli, hilo ndio machimbuko zaidi katika asili. Wal ikhtilafu ijtihadiyun, hizi ikhtilafu hizi mambo ya ijtihadi tu, kwamba hakuna nini, lakini ikhtilafu Kila mtu mwezi wake, kila kitu gani ni ijtihadi. Lakini hakika kuonekana kwa mwezi katika mji mwingine mpaka mwingine inatosha katika kuthibiti kwa mwezi katika kila miji yote duniani, fi kafatil bilad, miji yote duniani inatosha. Kaangalie kitabu kinaitwa Fiqh al-Madhahibi al-Arba. Nisingelipenda kuchosha, tufike mahali pazuri. Saidu Sabiq anasema dhahaba aljamhur ila annahu la ibrata biikhtilafi almatali. Jamhur, tukisema jamhur ni maimamu wanne ndio jamhur, au watatu inakuwa jamhur, mmoja akijitenga si jamhur. Sasa anasema dhahaba aljamhur ila annahu la ibrata biikhtilafi almatali. Jamhur imekubaliana kwamba hakuna ibra, hakuna mazingatio katika kuhtalifiana kwa matlai. Famata raa alhilala ahlu baladi, popote watakapoona mwezi watu wa mji, wajaba somo ala jamil biladi, inapasa kufunga miji yote. Wataqiqu ana ru'ya alhilal fi baladin wahidi, hakika kwamba kuona mwezi katika mji mmoja yakfi fi thubuti alhilali fi kafati albilad, inatosha katika kuthibiti kwa mwezi katika miji yote. Hiyo ndio hakika, yani twende katika mazingira hayo. Mufti yashapita huko nyuma, tukikuambia Saidu Sabiq ni mwanachuoni wa siku nyingi sana, miaka mingi. Nasema kwamba hata wajukuu zake pia washakufa hivi sasa, hawapo, jinsi alivyokuwa ni miaka mingi, lakini asema hivyo, ngoma lishapita huko mbele, si kwamba labda laanza jana au juzi au kishukutwa, hapana, lishapita na lishatangazwa na lishazungumziwa kwamba hapana, dhahaba aljamhuru ila annahu la ibrata biikhtilafi almatali. Jamhuri imekubaliana kwamba hakuna ibra katika kuhtalifiana kwa matlai. Famata raa alhilala, popote watakapouona mwezi ahlu baladin, watu wa mji, wajaba somo ala jamii biladi, inapasa kufunga miji yote. Hiyo ndio hali halisi ilivyo. Ndugu yangu, mwanafunzi mwenzangu, tuliosoma kwa Sheikh Muhammad bin Ayubu sote, kila mmoja kwa wakati wake, hii inakupa maelekezo ili uweze kujitoa katika janga hilo. Vijana ukiwasikiliza watakugombanisha na watu ambao haistahili kugombana nao. Utachukiana na watu ambao haistahiki kuchukiana nao. Ukiwasikiliza vijana, kaa chini ndugu yangu, ujisikize vizuri. Narudia, mufti, watakuja watu kwako mufti kukuuliza, je, namna gani ya kuthibiti mwezi wa Shawwal, yani ni Ramadhani. Je, mwezi wa Shawwal utathibiti vipi? Watu wakija kwako watakuuliza kama mufti Tanzania, jawabu ni hili: yathbutu shahru Shawwal biruyati hilalihi, utathibiti mwezi wa Shawwal kwa kuonekana mwezi wake. Mwezi wake ni upi? Tabaan wa fi kaifiyati thubutihi tafsilu almadhahib, katika namna ya kuthibiti kwake ni upambanuzi wa madhhabi. Madhhabi ya Shafi anasemaje? Madhhabi ya Maliki anasemaje? Madhhabi ya Hanafi anasemaje? Sikiliza vizuri Sheikh, watu utawaambia hivyo. Yani utakachowajibu ni kwamba utawajibu, je, kuna madhhabi gani yamekataa hilo? Ashafiia qalu, Shafiia wanasema yushtaratu fi tahqiqi alhilal, kuna shartiwa katika kuhakikisha mwezi wa ujubi somi na kupasa kufunga, bimuktalahu ala nas, kwa muktadha wake juu ya watu, an yahkuma bihi alhakim, ahukumu kadhi. Famata hakama bihi, popote atakapohukumu kadhi, wajaba somu ala nasi, inapasa kufunga watu wote, walau waka hukumu an shahadati wahidin adili, hata kama hukumu yake imekuja juu ya shahidi mmoja mwadilifu. Hii hukumu mufti utawasomea watu, Ilivyokwisha hukumiwa ni waliopita huko nyuma. Ina maana kwamba halikuanza jana ili ikhtilafu ya mwezi, imeanza mbali. Je, walihukumu vipi? Wewe kama mufti ndiye utarudi kwa hao wanasemaje. Shafiia ni wafuasi na wanafunzi na wapenzi wa Imam Shafii pamoja na mwenyewe. Sasa sisi nasi pia katika Tanzania wengi wao ni Shafiia. Sasa unawahukumu, unawasomea hukumu kutokana na Shafii alivyohukumu. Ndiyo kazi yako mufti, waeleze watu hilo kwamba qalu, wamesema Mashafii, yushtaratu fi tahqiqi alhilal, kuna shartiwa katika kuhakikisha mwezi wa ujubi saumi, na kupasa kufunga, bimuktadahu ala nasi, kwa hukumu yake juu ya watu, an yahkuma bihi alhakim, ahukumu kadhi. Famata hakama bihi, popote atakapohukumu kadhi, wajaba saumu ala nasi, inapasa kufunga juu ya watu. Walau waka hukmuhu an shahadatin wahidin adil, hata kama hukumu yake imetuka juu ya shahidi mmoja mwadilifu. Na ndivyo alivyofanya Mtume. Mtume alimshuhudiliza shahidi mmoja. Sasa hakimu naye ambaye ni kadhi akihukumu, wewe unawasomea watu hukumu, kadhi akihukumu hivi, basi watu wafunge. Alhanafiya qalu, mahanafi wanasema yathbutu Shawwal bishahadati rajulain adlain, unathibiti mwezi wa Shawwal, yani Ramadhani kuingia Shawwal, kwa ushahidi ya watu wawili wanaume waadilifu, au mwanamume mmoja na wanawake wawili. Kadhalika idha kanat samau biha ila, hivyo itakuwa kama mbingu ina ila. Ila gani? Kaghaimin, kama vile mawingu, wa nahwihi, na mfano wake. Ama idha kanat sahwan, ama itakapokuwa mbingu ni safi, fala budda min ru'yati jamaatun kathirin, hakuna budi lazima waone watu wengi. Walzamu an yaqula shahada ashhad, na lazimu yule ambaye atasema shahada aseme ashhad, kwamba nakiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hii ndiyo ndugu zangu waislamu katika maelezo ya kuhusu vitu kama hizi. Almalikia wanasemaje? Yani wewe mufti sasa utajibu kuanzia Shafii, kuanzia Maliki na Hanafi na kadhalika, ili watu wapate hukumu kutoka kwako. Utatoa fatwa hiyo. Fatwa utakapoitoa, unaitoa fatwa kupitia mashekhe waliopita nyuma kama wakina Shafii, kina Maliki na nani. Kazi yako mufti ni kutoa fatwa. Mufti, tukukubali, umechaguliwa ndio mufti wa Tanzania, lakini hatukukuchagua utangaze mwezi, hapana. Tumekuchagua utoe fatwa kilichotatiza katika jamii ya Kiislamu. Almalikia qalu, Maliki wanasema yathbutu hilalu Shawwal biruyati adlain au aljamaatu almustafidha, utathibiti mwezi wa Shawwal, yani Ramadhani kuingia Shawwal fungo mosi, kwa kuona mwezi wa adilifu wawili wanaume au watu wengi. Wa hiya aljamaatu alkathira allati yu'manu tawatuha ala alkadhibi, ambao wamesalimika watu wao na uongo, wasio waongo. Wayufidu khabaruha alilm, inafidi habari yake kwamba ni ilmu, yani kujua. Kwa hiyo fatwa utaitoa hivyo. Maneno haya ya katika Alfiqh ala almadhahib al-arba'a, juzu ya kwanza ukurasa wa 480 mpaka ukurasa wa 481. Mtungaji na Abdurrahman. Ndugu zangu wasikilizaji, ndugu zangu ambao nimewalenga, kadhi na mufti, nasaha zangu hizi nimezielekeza kwa mufti wa Tanzania kama ndugu yangu, kwamba nampa nasaha asikurupuke akasikiliza maneno ya vijana wa kumshawishi fanya fanya, sema sema sema. Hapana, mimi nasema kwamba nafasi yako ni kubwa mufti, kwamba kazi yako si kutangaza mwezi. Kutangaza mwezi ni kazi ndogo sana, nafasi ndogo sana. Nafasi kubwa ni kufutu masala. Utayafutu masala, utasema hivi Jamani, utaulizwa labda hivi na hivi kama nilivyosema, alafu masala utatoa, watu watafuata masala. Ama kutaka kutangaza mwezi lazima, hapana, si kazi yako. Umeingia kazi ambayo si yako na ni kazi ndogo kutangaza mwezi. Narudia, Bilal, Bilal, Bilal. Wenyewe Makuraishi walikataa asiadhini kwamba ni mtu mweusi, mtumwa alikuwa, wanamdharau. Wakampeleleza mpaka ikawa kwenye ashhad inamshinda, anasema ashad, ashad. Wakamwambia unaona mtu wako Asad. Mtume akamwambia asinu Bilal shin, sini ya Bilali kwa Allah ni shini, mwache huyo huyo. Yani walimfanya duni kabisa, lakini ndiye alikuwa anatangaza mwezi. Mtume akamwambia waambie watu wale, waambie watu wafunge, waambie watu hivi. Mtume hakutangaza yeye mwezi, jamani, hey! Hapana, kwa sababu ni nafasi ndogo sana. Na kunasihi sana ndugu yangu. Asalamu alaikum warahmatullahi.